Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Kwenye show leo nipo naye Vivian, karibu sana kwa mara nyingine tena.
Asante sana.
Mafans walikuwa wamekumiss sana.
Asante, nashukuru.
Na nashukuru kwamba umeweza kutenga muda wako na ukaweza kufika hapa kuweza kujumuika nawe.
Asante.
So tutaanza tu moja kwa moja kujua kwanza what have you been up to kwa hizo siku zote, kwa sababu kidogo kumekuwa na time before uachie.
Na muda. Wow. Nitaanzia wapi sasa?
Juu.
Nimekuwa nikirecord.
Yeah.
Nimekuwa nikifanya plan ya hii release pia because imekuwa na mvutano kidogo, but I'm glad that finally imetoka. Yeah, na nimekuwa tu nikijifunza juu ya biashara na kuangalia vile biashara ya muziki inaendelea na inafanywa.
Aha. Kwa hivyo labda katika kujifunza kitu gani ambacho umejifunza kuhusiana na industry yetu?
Wow. I think hata si industry pekee, just one lesson is that you're the driver in your vehicle.
Meaning?
Meaning, wewe peke yake ndio unaweza kujipeleka pali unataka. Yes, no one will do it for you. So you have to just believe in yourself na uzidi tu kujitahidi.
Okay.
Yes.
Umekuwa ukifanya kazi chini ya Main Switch ambao pia ni studio ambao wasanii kadhaa wamerekodi, wasanii wakubwa kama pia Jaguar amerekodi pale.
Naam. Naam. Naam.
How is it like kufanya kazi Main Switch? Are you signed there ama you just doing recording na unaenda?
Nilikuwa nafanya recording huko, but in the future acha niseme ni unpredictable. Lakini up until now all the songs that I have nimekuwa nikirecord Main Switch.
Aha.
Yes.
Okay, so what's your relationship with them?
We had a relationship. I was signed there.
Aha.
I am still signed there because it's not official.
Aha.
Na I don't want to initwaje to break the banks. Yani what is it called? To count the chicks before they hatch.
Aha.
Naam.
Unazungumza in past tense sana. Nime notice umezungumza in past. We had a relationship, we had a why is that? Why are you talking in past tense? Does it mean that uko na plans za kwenda kwa studio nyingine ama kumaliza mkataba ama kitu kama hicho, ama labda inamaanisha nini? Nieleweshe Vivian.
Ah, Tuva.
Yeah.
Okay, tuseme niko na other projects, and I think just the message that I'd like to pass to my fans is wakuwe tu waendelee kunisupport and I'll keep giving them the Vivian that they know.
Alright.
Yes.
Sawa sawa, tunakuja bado na ngoma ya Vivian. Kuna ngoma alifanya yeye na Jaguar, yani Jaguar alitupia tupia flavor pale ndani, lakini kabla ya hapo kuna brand new song ambayo ameifanya wasanii. Nazungumzia Bahati akiwa amemshirikisha Rabbit, alafu ambaye na Rabbit pia amekaa Wyre. Kwanza unazungumziaje hii collab? The collaboration ya gospel na secular kwako binafsi?
Mimi in fact Bahati hata naweza kwambia nilimwandikia usiku nikamwambia sasa wewe uliona tu uchague Rabbit na Wyre, yani hauna gender balance, gender equality, ungeniita. But anyway, I really believe in Bahati and he's my friend. Kwa hivyo I think as long as it's a song that people can accept and it's mature, I think inaweza.
Yeah.
Acha tusikize tujue.
Okay, sikiza kitu fresh kabisa. Kuchu Kuchu ndio jina la wimbo. Video pia itakuwa inadondoka na utakuwa unaicheki bila shaka kwenye Mseto East Africa. But for now, yeah, umesikiliza ngoma mpya hiyo kutoka kwa Bahati akiwa ameshirikiana na Wyre pamoja na Kaka Sungura. Umesikilizaje kazi yenyewe? Umeipokeaje mtu wangu? Maoni unayo mwenyewe, na kama kawaida itabidi usubiri pia kuicheki na video yenyewe pia kwenye Mseto East Africa. But kwa sasa hivi si unajua tuko live na Vivian ambaye ana kazi yake mpya inajulikana kama Same Girl ambayo tutakuwa tunaizungumzia baadaye. Unajua awali Diamond alikuwa anazungumza kuhusu amani, akazungumza kuhusu Akothee, akazungumza kuhusu alikuwa na mengi ya kuzungumza, lakini unajua kwamba pia katika industry ya muziki wetu ni kwamba kuna uchache wa wasanii wa kike.
Kweli.
Ni kitu ambacho kinafanya, yani kinasikitisha, but unakuta kwamba wale ambao wapo, kuna wale ambao wana potential nzuri sana, but unakuta kwamba labda kuna consistency inakuwa ni issue.
Yeah.
Wewe binafsi, nazungumzia Vivian, unataka kufanyaje ili uweze kustand out with that female artist ambaye ndio talk of the town, kila mmoja anamzungumzia? What is your strategy?
Wow.
Mostly kwa sasa I think I need a lot of content out because I think fans wangu bado wako hungry for Vivian, more of me, more of my music, yani waweze kunifeel kabisa as an artist. Kwa hivyo that's my main agenda as for now. Also I think in terms of presence, because most female artists yani wamelegea, hawakui aggressive kama male artists, unaelewa? Kwa hivyo just kusukuma kule naweza kusukuma watu kama nyinyi kutucheza.
Hiyo ndio strategy yako.
Yeah, because I believe it's just about if your music is hard, then there's a lot more you can do, unaelewa?
Okay.
Na ukosa kusikika basi unajua unapotea.
Yep. Let me talk of consistency for example.
Okay.
Unafikiri sawa msanii kutoa ngoma anafaa achukue muda gani kabla hajaachia nyingine?
Honestly, na hapa naongea yani I'm preaching water and drinking wine, lakini honestly I think at least miezi 3.
3 months.
3 months, yes.
Aha. Unatakana umetoa kitu kingine.
Naam.
Ngoma yako ya My Dream ulitoa lini?
Wow, ngoma yangu ya My Dream ni September 2013.
September 2013.
Naam.
The second ni ngoma gani ilifuata?
Woman in Love.
Baada ya hapo?
Over and Over.
Aha.
Alafu sasa Same Girl.
Aya, sasa gap umezipatia za muda gani?
Zimekawia almost 2 years, 4 songs in almost 2 years, kwa sababu September 2013 na sahii tuko July 2015. Kwa hivyo almost 2 years, 1.5 years, 4 songs.
I personally think yani you've really done a good job.
Really?
Mimi binafsi nahisi kwamba umejitahidi sana kwa sababu pia ukiangalia ngoma kama Woman in Love ni ngoma ambayo inafanya vizuri na watu wanaipenda sana. Katika awali kuna watu walikuwa nimeuliza watu ngoma gani wangetaka kuisikia, nilikuwa nimeuliza kwenye mtandao ngoma gani wangependa kusikia kutoka kwako, na niliona watu wengi walikuwa wamechagua My Dream waisikize, na pia kuna wale ambao walikuwa wamechagua Woman in Love. Wewe ungependa tuwapatie ngoma gani?
Woman in Love. I think Woman in Love.
Tuwapatie Woman in Love.
Naam, tuwapatie
Okay. Chukua hii nafasi kuweza kuitambulisha ngoma yako ya Same Girl.
Firstly, nataka kushukuru sana fans wangu wote katika Mambo Mseto na pia wewe kwa sababu ya all the support since my first single. Same Girl, this is a song about msichana ambaye ameanza from nothing na mchumba wake, lakini alikuja akapata mali, akamsahau, akapata marafiki wapya. Kwa hivyo yeah, it's just msichana anaumia kidogo lakini bado anampenda huo mchumba wake.
Alright, Same Girl. Najua inawahusu wengi sana. Ndio hiyo basi, tunamaliza nao Mambo Mseto siku hii ya leo. Unaweza ukamfuatilia Vivian kwa more information about her kwenye Instagram at
Instagram @VivianKenya, Facebook Vivian Kenya na Twitter Vivian Kenya.
That's what's up, mtu wangu. Same Girl utakuwa unacheki kwenye Mseto East Africa. Kwa hivyo fungua macho, tazama Mseto saa 10 kama kawaida. Mimi na Vivian tunakwambia bye bye kesho saa 6 mpaka saa 9. Asante kwa mchango wako kusikiliza Mambo Mseto.
Gave you a call, you couldn't give me a chance.